Tulihama kwa Ibraah bwana, lakini natamani turejee kidogo tumzungumzie zaidi. Dharau. Unaizungumziaje hii ngoma kwamba je, ni ile kama anavyosema Harmonize ni real comeback ya Ibraah? Wapo ambao wanasema walitamani kumuona Ibraah akirejea mwenyewe, lakini wengine wanasema ni vizuri zaidi kwa sababu amekuja na nguvu ya kaka yake ili aendelee zaidi, na kama alivyoahidi yeye kaka yake kwamba 2024 ni ya kwao. Wewe maoni yako yapoje? Kwanza Dharau yenyewe kama ngoma, kama wimbo, lakini pia na comeback ya Ibraah.
First, Dharau was a song dope. 100%. Yeah. Kuanzia production ya audio, good melody, mashairi, artist presents, even hata video role models ambao wameapia mle. Much respect to them. Pili, ngoma moja ina sound vizuri sana, afu ina bonge la ujumbe.
Na pamoja ni
Yes, inastahili kuwa pale. Ni ngoma ambayo imenyooka, haina malinjilinji. Tunajua kwenye mashahidi ya mapenzi hajawahi kukosea Makonde. Sikiliza, sikiliza sijui, sijui, sikiliza nitaubeba, sikiliza, yani he knows what he's writing and what he's singing. Kwa hiyo ukija the same to Ibraah, Ibraah melody we know it. Ni mbaya melody kuandika ndo siseme. Na ndio maana nakumbuka siku zile nikamwambia I don't know ni ngoma aina gani inakuja, ama piano au hii. Nashukuru Mungu imekuja kwa staili ni nzuri, kwa sababu na ukizingatia amekuja na idea ambayo inawatesa vijana wengi mtaani, that's why imepenya. Lakini ngoma nzuri na of course I believe inaweza kuwa mwaka wake, lakini hatuwezi kusema ni mwaka wake for one song. Tunahitaji improvement ya ngoma nyingine. Je, sisi ndo wa decide it is the year for Konde Gang and Ibraah's year au ndo malinjilinji?
Ni kama kawaida. Na wengine wanasema kitu ambacho hakiwatishi ni kwamba Harmonize amekuwa akizungumza akiweka ahadi nyingi sana, utekelezaji sifuri.
Of course,
Kwamba inawezekana Ibraah tena akawa na nyimbo mbili tu tena mpaka mwaka unapinduka.
lakini hadi sifuri inategemea. Unajua mvumilivu hula mbivu. Alafu kingine mimi nakuja kufanya interview na Hatua TV. Then wakati njiani nakuja nikakuta na maswaibu. Either ajali, mimi kipindi hakitofanyika. So mimi nimepanga kipindi kisifanyike. But emergencies zilizoapia ndo zilichofanya nini?
Very low.
Mimi hizi ahadi zangu zisitimilike kwamba jamani mtanikuta kila Jumatatu au kila weekend mtanikuta Hatua TV. But imeshindwa kuapia first weekend, second weekend, third weekend. So kwa sababu nimependa, because of emergency ambazo zimeapia within my safari. Si umeelewa? That's it.
Mbona kama unamkingia kifua Makonde hivi?
Hapana, simkingie kifua sema au wengine mashabiki zetu watavyojua, but naongea ni reality. Kwani ni Harmonize peke yake au aliyotoa ahadi nyingine hazijatimia? Kwa hiyo tuliambia Diamond ana ngoma na nani? Nakumbuka.
Na wasanii kibao na Marekani.
Msanii yote alikuwa anafanya vizuri ngoma. Kwa hiyo tulishaambia Diamond ana ngoma na Marioo, iko wapi?
Hiyo tunaambiwa ipo, tatizo ya ile tatizo ambalo lijitokeza tu,
Iko wapi? So si umenielewa? Kwa sababu ya tatizo?
ambalo lijitokeza misunderstanding kati yao.
Tatizo. Kwa hiyo sio kwamba hapo nadhani umeshanielewa hapo tayari.
Tunakupata.
Unaona?
Pata.
Kwa hiyo in reality kuna vitu tunapanga, lakini Mwenyezi Mungu pia anapanga zaidi. Kuna emergencies zinaapia without us kujua. Si umeelewa? That's it. Kwa hiyo mimi nina imani siku zote Mwenyezi Mungu anakupa kile unachokikusudia. Kwamba sasa hivi nataka kumiliki gari. Utamiliki sio kwa kukaa ndani hivyo unasubiri gari lije leo. Kwa jitihada zako Mwenyezi Mungu ana bless zaidi zaidi. Kama ulikuwa unaingiza 10,000 basi itaongezeka ile 10,000, labda itakuwa laki. Hata wani hiyo una make unatafuta kigari chako cha ku hicho. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini sio kwamba ni ahadi ambazo hazitimiliki, hapana. Sasa tuambie tuna ana ngoma na Bob Shmurda, alitoa ahadi lini? Alitoa juzi. Karibia miaka miwili imepita. Lakini tukasemaje? Muuni huyu, muongo. Hiyo hapo moja kwa pia. Sio maana kwa hiyo hivyo vitu vipo, but subra inatakiwa. Shida sisi wabongo tunataka kitu mtu akisema hapo kiapia hapo hapo.
Kesho.
Hapana. That's not the real meaning of life. Life is a dual change, ya transition ya vitu daily life. Hivyo kwa hiyo kitu anaweza kusema leo, kwani hata serikali yenyewe kwenye mipango yake ahadi inazotoa kwenye kampeni nyingine zimetekelezwa mpaka leo?
Hapa.
But unaweza kuta alizozitoa marehemu mzee wetu mzee Magu amekuja kuzitengeneza Mama Samia.
Ahadi anazozitoa Mama Samia atakutengeneza rais ajaye baadaye.
Ya ambaye hatumjui.
Si umeelewa? Watu wake nabaki kusema hii ilikuwa ndoto ya Mama Samia kutekeleza hiki kitu. Tunamshukuru kwa kulianzisha. Si umeelewa? So ni vitu ambavyo ni gradual changes zinazoapia taratibu, but it's coming. That's it.
Zungumza na Ibraah, teacher.
Ibraah, what I want to advise him is work rate. Work rate graphic inatakiwa ipande. Alidrop sana. But work rate ya nani ya kazi zake inatakiwa graph yake range up, because karudi kaja na dharau imepokelewa vizuri honestly. Nadhani ukipita hata mtaani iko vizuri sana na inafanya vizuri of course. So isiishie kwenye dharau. Kama ni dharau basi tuletee penzi zuri, sijui ni nini nyingine ambazo itafanya graph yake kwa mwaka 2024 ipande zaidi. That's it.
Okay.
Mimi ndo nachokitarajia kutoka kwake. Nothing else.
Okay.
Yeah.
Zungumza na mashabiki zako teacher, mwisho kabisa. Maana tayari ushakuwa na kijiji chako huko mjini YouTube.
Ase nyie watu jamani, nyie watu niliwamisi jamani, na sipendi kufanya interview ya oral interview, I mean audio interview. Napenda sana nionane na nyinyi kwa sababu mnanipa nguvu ya na comment zenu nazisoma. Ndio maana tunaambia mashabiki kila siku wao wanatoa comments positively. Hawa jamaa sometimes wanapitia hizo, wanaangalia na wanaona, na that's why umeona tulikuwa tunaona uvivu mkubwa sana kwa Harmonize ku support kazi nyingi za Ibraah, tofauti na wasanii wanaofanya nao collab wengi.
Wanaangalia
But for now nimeona changes, na nadhani tumeona hata sisi changes kubwa kwamba boost aloifanya Harmonize imemfanya ngoma imeenda. Apart kwa wimbo ni mzuri mkali, mashairi yamepangiliwa vizuri, melody plus beat and so forth, lakini pia hata promo pia ukiangalia saizi obviously sijawahi kuona nyimbo ambayo Harmonize ameposti zaidi ya mara 3, 4, 5 kwenye official post yake, hususan ngoma za Ibraah.
kwenye official post yake.
But for now naamini kile tulichokuwa tunakiongelea na tulichokuwa tunatamani mashabiki wengi tukione, kwa sababu nguvu hiyo alikuwepo nayo, uwezo alikuwepo nao, now he may have. Hizi nataka nifanye mpango nianze kuzijibu direct comment zenu, but mtanisamehe, naendelea kutafuta muda mzuri kwa ajili ya kuendeleza gurudumu letu ili zuri la muziki mzuri, la kuongelea muziki mzuri. But all in all, tunahitaji mawazo yenu, tunahitaji comments zenu, whether zina matusi, whether nzuri, lakini tukana ila toa option ya nini kifanyike. Sio unatukana tu kwa sababu ya utimu maandazi wako.
Na tutaki.
Hatua TV hatuna utimu maandazi sisi. Sisi ni timu muziki mzuri. Kwa hiyo leta maoni yako pale tuwafanyie kazi. But kitu nachopenda kuahidi na kuacha nacho this week, I think the whole week I'll be with you within Hatua TV. Don't go anywhere, just subscribe it, tune in your notification kwa habari yoyote mpya inaingia kutoka Hatua TV. Hatua TV always with you everywhere.
Shukrani. Mimi niseme nini tena bwana? Teacher katuahidi kwa kinywa chake mwenyewe, na mimi nitajitahidi kutowaangusha kwa sababu nisipomfuata ama nisipomtafuta basi mimi ndiye nitakayekuwa nawaangusha. Naamini hili tutalitimiza. Tuombeeni heri na tumuombee naye pia awe na afya njema, lolote lisimpate. Mpaka next time tutakapokutana, hii ni Hatua TV.